Bwana asifiwe sana. Basi tunaendelea na Bible study yetu katika kile kitabu cha Nehemia, na leo tuko hii sura ya pili. Sasa kabla sijaenda kushughulika na mstari kwa mstari au mambo ambayo Mungu amenipa kuyaona pale, nataka bado nirudi kidogo kwenye sura ya kwanza nacheza hapo na sura ya pili, kwa maana ya kwamba kuna wazo ambalo linajitokeza katika sura ya kwanza mpaka sura ya pili. Kuna wazo ambalo linajitokeza kwenye kitabu cha Nehemia, na hilo wazo ni kuhusu maono, vision. Ukisoma kwa makini utaona hapa kuna maono, na sisi wote kwa namna moja au nyingine, kila mtu anaweza kuwa na maono, na Biblia inasema kabisa pasipo maono watu wanafanya nini? Wanaangamia au wanaacha kujizuia, wanakosa discipline. Utaona huko mbele kwamba maono yanakutengenezea discipline, yanakutengenezea namna ya tabia, yanakutengenezea hivyo. Sasa Biblia inaeleza wazi kwenye Joel sura ya 2 mstari wa 28, anasema kwamba siku hizo za mwisho Mungu atamwaga roho wake kwa watu wote wenye mwili, wa kike kwa wa kiume, ataachilia roho wake. Alafu anasema wazee wataota ndoto na vijana watafanya nini? Wataona maono. Wataona maono. Sasa ukiangalia Biblia vizuri, kuna watu tofauti tofauti na walipokea maono kwa namna tofauti tofauti. Mtu mwingine anaweza kafikiri tu basi maono ni vile amekaa tu namna hii kama amepatwa bumbuazi yakamjia mambo. Hiyo ni namna moja, ni sawa, ni namna moja, lakini ziko namna nyingi, na mimi nataka nikuonyeshe hizo namna nyingi kabla hatujaendelea. Kwa mfano, kabla sijarudi kwenye kitabu cha Nehemia, nikupitishe kidogo. Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 26, kwa haraka haraka tu maono yana vitu kama vitatu. Yana vitu kama vitatu, japo viko vingi. Ngoja nikuwekee msingi wa vitu vitatu, kwamba unapopewa maono unapewa hali, unaonyeshwa kwanza hali halisi ya mambo ilivyo, alafu unaonyeshwa hali inavyotakiwa iwe, alafu unaonyeshwa namna ya kulishughulikia hiyo hali ili itengeneze hiyo hali inayokusudiwa. Tuko pamoja? Hivyo vitu vitatu vishike sana, kwamba Mungu anakuonyesha ubovu wa hali iliyopo sasa, kwamba hali iko hivi na haitakiwi kuwa namna hii. Alafu anakuonyesha hali inavyotakiwa kuwa, alafu anakuonyesha namna ya kushughulikia hiyo hali. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 26 na mstari ule wa 17 mpaka wa 18, anasema namna hii. Anasema, labda nianzie wa 16. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Anasema sasa, angalia mstari wa 18, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo, e Mfalme Agripa, siku ya asi maono ya mbinguni. Sasa Paulo anapokea vision kutoka kwa Bwana, anaambia nimekuita ili ukawatoe watu hawa katika giza. Maanake wako kwenye hali ya giza, Uwapeleke katika nuru, uwatoe kwa shetani, uwapeleke kwa Mungu, uwatoe katika nguvu za giza, uwapeleke katika nguvu za Mungu. Maana yake kuna hali ambayo wako hawa watu hawatakiwi wawepo hapo, wanatakiwa kwenda kwenye hali nyingine. Kwa hiyo kuna desired state, kuna hali ambayo Mungu anatamani, lakini hawa watu hawako kwenye hiyo hali. Kwa hiyo Paulo anaitwa, anapewa hiyo vision. Kwa hiyo hapa katikati ni namna ambavyo anapaswa kushughulika ili aweze kuwatoa kwa shetani, kuwapeleka kwa Mungu, kuwatoa gizani na kuwapeleka kwenye nini? Kwenye nuru. Bwana asifiwe sana. Unajua statement yetu, vision statement yetu ya kanisa letu iko kwenye ile Luka sura ya 2. Pale Yohana anaambiwa kwamba atawarejesha Israel waweze kumrejea Mungu wao. Maana yake watu wako kwenye hali ya kumrejea Mungu, wako kwenye hali ya kumwacha Mungu, wako kwenye hali ya kumsahau Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka Yohana awatoe kwenye hali ya kumsahau Mungu, kwenye hali ya kutokumjua Mungu, awapeleke kwenye hali ya kumrejea Mungu. Na ndiyo kazi ambayo tumepewa, ndiyo vision yetu, kwamba tunahitaji kuona watu wakirejea kwa Mungu wao. Wale ambao walimjua wakapoa warejee kwa Mungu wao, wale ambao hawakumjua warejee kwa Mungu wao. Hapa katikati ni wajibu wetu, ni kazi yetu ya kuwafanya watoke kwenye hiyo hali na kwenda kwenye hali ya kumjua Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini unamuona Musa kwenye Kutoka ile sura ya 3. Musa anaona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Anaona hayo maono. Akasema nitageuka niyaone maono haya makubwa. Na sababu ya kwamba kwa nini kijiti hiki hakiteketei. Aliposema tu nitageuka, Mungu akaanza kusema naye kwamba amesikia kilio cha watoto wake, maumivu yao ameyajua, ameyaona mateso yao. Sasa anasema nimeshuka ili kuwaokoa. Maana yake anamwambia Musa, nataka niwatoe hawa kwenye hali ya kuonewa, kwenye hali ya utumwa, niwapeleke kwenye hali ya uhuru. Kuna desired states Mungu anayoitamani. Kwa hiyo Musa anapokea hiyo vision. Sasa ukimwangalia Nehemia kwenye sura ya kwanza, anatembelewa na delegation kutoka Yuda, na yeye anawauliza, vipi huko jamani nyumbani? Wale jamaa wanamwambia, Bwana, huko watu wako kwenye hali ya kuhuzunisha. Mji wa Yerusalemu umepigwa kibiriti, ukuta umebomolewa, malango yamechomwa, watu wako kwenye hali ya kuhuzunisha. Nehemia akapata vision. Kwa maneno hayo tu akapokea nini? Vision, akapokea maono. Akawa anaona kwamba hii sio hali ambayo hawa watu unatakiwa kuwa. Mji wa Yerusalemu unatakiwa uwe katika ukuta wake kama ulinzi. Watu wale wanatakiwa wawe kwenye matumaini. Watu wale wanatakiwa waweze kumjua Mungu wao na kukaa katika hali ya matumaini. Kwa hiyo akaona jinsi ambavyo ana mzigo, anawajibika kuhakikisha kwamba mji wa Yerusalemu unajengwa, kuhakikisha kwamba wale watu wanapata matumaini mapya, kuhakikisha kwamba wale watu wanaondoka kwenye hali ya kuonewa na kukandamizwa. Alipata hiyo vision. Hakuridhika na ile tunasema status quo, hakuridhika na ile hali iliyokuwepo pale, hakuridhika. Naomba uelewe, Mungu anaweza akakuchagua wewe kama askofu mahali. Kama huna vision, huna maono, huwezi kuleta mabadiliko yoyote. Mtu yoyote anayeweza kuleta mabadiliko ni mtu mwenye vision, mtu mwenye maono. Umechaguliwa kama askofu, unaona kanisa lilivyo kwamba ni uzinzi uzinzi tu huko, ni ulevi ulevi tu huko, Wachungaji ni ushirikina ushirikina tu, hawajielewi elewi. Unaona, na ile hali ikikuhuzunisha moyoni, maana yake utakuwa una focus mbele kujua kwamba kuna hali ambayo Mungu anataka kuwaona wachungaji walivyo. Kuna hali ambayo Mungu anataka kuliona kanisa lilivyo, kwamba alione kanisa likiwa takatifu, linalopinga ulevi, linalopinga ushirikina, linalopinga mambo yote maovu. Kwa hiyo unapokuchagua kama kiongozi wa kanisa, uwe mchungaji au uwe askofu, akakuonyesha hiyo hali, maana yake ndio anakupa vision kwamba usije ukaridhika na hali hii, lazima uikatae hii hali na utafute kuwapeleka watu wangu kwenye hali ile ya utakatifu. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Aidha uingie na hali ya kuchukia hiyo hali ili kuleta mabadiliko, kuwapeleka watu katika hali ambayo Mungu anataka, au ukubaliane na hiyo hali alafu na wewe mwenyewe uishi kwenye hiyo hali. Kama Wakristo na wachungaji unaowaongoza ni washirikina, wachawi, waasherati, hawajielewi. Yaani hiyo hali isipokukera wewe kama kiongozi mkuu, maana yake kuna uwezekano mkubwa wa wewe kufanana nao na kuto kuwapeleka katika hali ambayo Mungu anataka. Wewe tunasema utakuwa umepoteza vision, umepoteza focus. Hamna kitu kinachokukera. Kiongozi yoyote mwenye maono lazima akerwe na hali iliyopo, alafu aamue kuwa mwana mapinduzi wa kuwapeleka watu kwenye hali mpya. Ndio maana nasema hivi, kila mtu anapaswa kuwa mwenye maono, kwa sababu anasema vijana wataona maono. Kuna hali zitawakera. Nichukulie nyinyi waimbaji, walimu wengine waimbaji wa nani sijui. Mungu akikupa vision kwenye masuala ya uimbaji, maana yake lazima akuonyeshe hali ambayo haridhiki nayo kwenye ulimwengu wa uimbaji, kwamba kwa nini waimbaji tuko namna hii? Kwa nini waimbaji hatujitambui? Kwa nini viwango vyetu ni vya chini sana? Kwa nini uimbaji wetu haumletei Mungu tija? Akuingizie hali ya kukukera huku ndani, alafu akuonyeshe desired state, hali ambayo anataka waimbaji wawe, kwamba wafike mahali wakiimba watu wanapokea uponyaji wao wenyewe, kwamba wafike mahali wakiimba watu wanafunguliwa mapepo wenyewe. Hiyo hali Mungu akikupa kukuonyesha hiyo hali hapa katikati, utaanza kufanya kazi ya kubadilisha hiyo hali ambayo inamchukiza Mungu kiasi kwamba mpaka anasema nachukia makutano yenu ya dini, nachukia uimbaji wenu. Ikikukera hiyo hali, basi utakuwa umepokea maono ya kuleta mapinduzi kwenye mambo ya uimbaji na kuwapeleka watu kule Mungu anakotaka. Lakini kama hujakerwa na hiyo hali, wewe utakuwa huna vision kwenye mambo ya uimbaji. Na kama huna vision kwenye mambo ya uimbaji, utakuwa kama waimbaji wengine wa kawaida tu, kwa sababu husukumwi na mabadiliko yoyote, husukumwi. Hujui utawapeleka watu wapi, hujui. Hali kadhalika mchungaji, kama hukerwi na maisha ya dhambi ya watu, huwezi kujua wapi ni kwa kuwapeleka watu, huwezi. Lakini kama unakerwa, Mungu anamwambia hapa Paulo kwamba uwatoe watu kwenye dhambi zao, uwapeleke kwenye giza, uwapeleke kwenye nuru. Waache dhambi zao, wafuate utakatifu. Wamwache shetani, wamfuate Mungu wao. Kama mchungaji huchukii vitu hivyo, huna mahali pa kuwapeleka watu. Kwa maana hiyo, hata wewe maisha yako yatakuwa sio yenye mapinduzi, sio yenye mabadiliko. Niendelee kukujengea msingi. Labda wewe umeoa au umeolewa. Kama huchukii namna ambavyo maisha ya ndoa ya watu wengi yalivyo, kama huchukii, haikukeri, Huwezi kuwa na mapinduzi kwenye ndoa yako, kwa sababu hutajua unatakiwa ndoa yako ifananeje. Mtu mwenye vision kuhusu ndoa yake anajiuliza kwanza, Mungu alikusudia ndoa yangu iweje? Mungu akitazama namna hii anataka kuona ndoa yangu ikoje, na hivi sasa ndoa yangu ikoje? Ukishaona hali ya ndoa yako pale ilipo na mambo yakakukera, zile tabia zenu zikakukera, manake unapokea vision ya kwamba unatakiwa kuleta mapinduzi kuelekea kwenye desired state kuhusiana na ndoa ile Mungu anayokusudia. Tukiacha ndoa, maisha yako tu, jiulize kwamba Mungu alivyokuumba alitamani wewe uwe mtu wa tabia gani? Alikudesign wewe uwe mtu wa viwango vipi? Uishi namna gani katika fikra, katika muonekano, katika mwenendo? Mungu alikudesign vipi? Huyo mtu Mungu aliyomkusudia, je, wewe ndivyo ulivyo? Ukishaona sivyo ulivyo, lazima ndani yako ingie hasira ya kukataa maisha haya. Ukijiona wewe ni kahaba, ukijiona wewe sio mwaminifu, ukijiona wewe ni muongo muongo, ukijiona wewe ni mchawi, ukijiona wewe hupendi wenzako, ni mtu wa chuki chuki, ni mtu wa hasira hasira, ni mtu mwenye kuua wengine, ni mtu usiotamani wengine kufanikiwa, ni mtu mwenye majungu majungu, ujue yani lazima kama una maono, hiyo hali lazima ikukere kwamba hivi sivyo Mungu alivyonikusudia. Kwa hiyo lazima uruhusu mapinduzi kwenye maisha yako ili uelekee uwe aina ya mtu ambaye Mungu alimtaka. Hiyo ndiyo dhana ya vision, dhana ya maono. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimesema hapa kwamba maono mtu anapewa na Mungu, na maono yanaingia ndani ya mtu pale ambapo mtu anachukia status quo. Manake mtu anaonyesha hali ya kutoridhika na hali iliyopo. Anapata mzigo. Kwa nini ndoa yangu iko hivi? Kwa nini kanisa letu liko hivi? Kwa nini uimbaji wetu uko hivi? Kwa nini taifa letu liko hivi? Anapata mzigo. Therefore anapata vision. Mwangalie rais wetu marehemu hayati JPM. Alikuwa ni kiongozi mwenye vision. Anasema naitaka Tanzania kujenga Tanzania kama Ulaya. Maana yake alikuwa ana Tanzania ambayo anaiota, Tanzania ambayo anaiona. Alichukia kuiona Tanzania aliyoiona yenye ufisadi, yenye uonevu, yenye dhuluma, Tanzania yenye kujiita masikini wakati na rasilimali za kila aina, Tanzania yenye uchafu. Alichukia hicho. Kwa hiyo kuna Tanzania aliyokuwa anaiona, hiyo hali ikampelekea kuwa mwana mapinduzi, kuelekea kwenye Tanzania ambayo alikuwa ana ndoto nayo. Lakini kama wewe ni kiongozi, kama narudia tena, kama ni wa nchi, siji ni wa kanisa, huchukii hali iliyopo, hiyo status quo. Huchukii rushwa, huchukii madawa ya kulevya, huchukii sijui dhuluma, hutatupeleka kwenye Tanzania ambayo Mheshimiwa Magufuli alikuwa anaitaka. Lakini kama utayachukia hayo yote, utakubali kuwa mwana mapinduzi na kuwapeleka Watanzania kule ambako kila Mtanzania ana ndoto ya hiyo Tanzania ya aina hiyo. Na ndio maana mtu mwenye vision akishajua kwamba kuna mahali anakotakiwa kuelekea, anakuwa yuko tayari kufia maono yake. Yuko tayari kufia maono yake kwa sababu ameshajipambanua, hivi sivyo, lakini hivi ndivyo. Kwa hiyo atakuwa yuko tayari kuyafia maono yake. Na ndicho kinachotokea kwa Nehemia. Alipoelewa kwamba Yerusalemu inayotakiwa sio hii, ni Yerusalemu ya namna ya tofauti, yenye ukuta, yenye ulinzi, yenye matumaini, Yerusalemu nzuri. Alitoa maisha yake kufia maono yake. Kwa hiyo maono kama nilivyosema, mtu anapewa na Mungu na yanaingia ndani ya mtu pale ambapo mambo kadhaa yanatokea. Jambo la kwanza, pale ambapo mtu anakataa status quo, pale ambapo mtu Haridhiki na hali iliyopo. Hapo ndio chanzo cha maono. Nehemia alipoambiwa hali ya Yerusalemu, hakuridhika na ile hali. Hakuridhika na ile hali. Lakini jambo la pili, Nehemia akachagua watu wachache. Si kila mtu anaweza kuelewa maono ulionayo. Si kila mtu. Hata ukiangalia enzi ya baba wa taifa, wakati ana maono ya ujamaa, kuna watu walikuwa wanampinga, wakina Kambona, sio kina nani. Nakumbuka tulikuwa tunaimba wakati Kambona kaolewa wapi huko Ulaya, wivu wa mkelekete. Nyinyi watoto hamjui siku hizi. Hamjui. Sisi tulikuwa kwa sababu si kila mtu anaweza kuelewa maono ulionayo. Na hata kwa rais wetu marehemu, sio kila mtu alikuwa anaelewa maono na ndoto alizonazo kwa habari ya Tanzania. Si kila mtu. Watu wachache tuelewe. Na hata kwa Nehemia, watu wachache ndio walielewa, na yeye alichagua minority few, akaenda kuzunguka nao kule Yerusalemu. Hakuchukua kila mtu, alichagua wachache ambao aliona watamuelewa na wanaweza wakalisukuma hilo jahazi pamoja. Na ndio maana JPM alikuwa anasema, anawaambia mawaziri wake kwamba naona mindset zenu hazija, yani bado mnawaza kama mlivyokuwa mnawaza. Change your mindsets. Huu ni mwelekeo mpya. Ndio maana alikuwa anapanga, anapangua, anapanga, anapangua, anapanga, anapangua. Wengine iliwakera, lakini yeye hakuona shida kwa sababu alikuwa na ndoto za kufika kwenye Tanzania aliyoiamini. Kwa hiyo kupanga na kupangua kwake haikuwa shida. Nyinyi ndio ilikuwa inawakera, lakini yeye alikuwa anatafuta namna ya kufikia maono ya Tanzania ambayo alikuwa ameiona kwenye moyo wake. Kwa hiyo siku zote chagua watu wachache wanaoweza kuelewa maono ulionayo katika kubadilisha kanisa, katika kubadilisha taasisi. Lakini jambo la tatu, tunamuona Nehemia anafanya needs assessment. Anaangalia, ukiangalia ule mstari sura ya pili mstari wa 17, mstari wa 17a. Nehemia sura ya pili mstari wa 17, mstari wa 17a anasemaje pale? Anasema kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Amepita kuangalia kwamba tatizo ni kubwa kwa kiwango gani. Tatizo ni kubwa kwa kiwango gani? Fanya assessment kwenye kanisa lako. Tatizo la dhambi ni kubwa kwa kiwango gani? Kwa wachungaji wako, kwa Wakristo. Tatizo la dhambi ni kubwa kwa kiwango gani? Watu wanachukia vipi dhambi? Kwa level ipi? Hayati Magufuli alikuwa anatuambia kwamba yeye amekaa serikalini kama waziri sio kama miaka 20, anasema naijua, naijua. Maana yake alishafanya assessment ya matatizo na uovu wote, na akajua wapi pa kuanza na atapeleka vipi. Huyo ni kiongozi mwenye maono. Hiyo hivyo kwenye kanisa, unapewa wajibu kwenye kanisa, unapewa wajibu kwenye kikundi, lazima ujue matatizo hayo yapo kwa kiwango gani, kwa ukubwa upi, ili uweze kutafuta namna nzuri ya kushughulikia hiyo tatizo unapoelekea kwenye ndoto au kwenye maono ambayo Mungu amekupatia. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la nne, tunamuona Nehemia anatafuta nini cha kufanya baada ya kujua ukubwa wa tatizo. Anatafuta sasa suluhisho. Mstari wa 17b sura hiyo ya pili anasema, haya na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu. Tujenge tena. Baada ya kujua tatizo, sasa anakwenda kwenye solution.
Kiongozi yoyote mwenye maono hajui tu matatizo akabakia hapo, hapana. Anajua ukubwa wa tatizo alafu anakwenda kwenye utatuzi, solution. Lakini jambo la tano, anawaeleza sababu ya kufanya wanachokifanya. Mstari wa 17 anasema kwa nini tunafanya tunachokifanya? Anasema ili tusiwe shutumu. Mstari wa 17 umebeba vitu vitatu. Kwanza, ukubwa wa tatizo, anafanya assessment. Alafu anawaambia nini cha kufanya, kwamba baada ya kujua ukubwa wa tatizo, jukumu letu ni kujenga ukuta. Jambo la tatu, kwa nini tujenge ukuta? Tuna sababu gani? Anasema ili tusiwe shutumu tena. Bwana asifiwe sana. Huyo ni kiongozi mwenye maono. Unaangalia ukubwa wa tatizo la dhambi kwenye kanisa lako, wachungaji wako, wazee wako wa kanisa, waumini wako. Tatizo la dhambi ni kubwa kiasi gani? Linachukuliwa kwa uzito gani? Alafu jiulize, kwa nini tunapaswa kushughulikia hiyo dhambi? Yaani nini cha kufanya? Nini cha kufanya ili tushughulikie hiyo dhambi? Nini cha kufanya? Tufanyeje? Tuwaweke wachungaji sawa, waache ushirikina, waache zinaa, waache ulevi. Tuwaweke waumini sawa, waache mambo haya. Tunafanya fanyaje? Tunatumia mikakati gani? Labda sijui maombi, labda kukaza sasa neno la Mungu au nini, mimi sijui. Lakini kama huna vision, utajua matatizo hayo, lakini hutacapitalize kwenye maombi. Maombi utawaachia watu tu ambao sijui, lakini hutafanya maombi kama msingi wa kanisa. Ujue umepoteza vision. Hutafanya neno la Mungu kama kitu muhimili cha kuleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. Utahubiri tu pale dakika 5, wala hutaweka mkazo, wala hutajali, utaondoka namna hiyo. Wewe umekosa maono. Lakini mtu mwenye maono akishaelewa ukubwa wa tatizo la dhambi, ataweka msingi mzuri katika neno la Mungu ili kuleta mapinduzi kwenye maisha ya watu. Ataweka msingi kwenye maombi. Ndio maana wachungaji wote wana mapinduzi, wachungaji wote wanaoleta uamsho utawakuta wako vizuri kwenye neno la Mungu, utawakuta wako vizuri kwenye maombi, utawakuta wako vizuri kwenye mambo ya utakatifu. Lakini nini sababu ya kufanya mambo hayo? Nini sababu ya kuhangaika watu wawe na maisha matakatifu? Nini sababu? Kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Mtakuwa watakatifu kwa sababu Baba yenu ni mtakatifu. Lakini anawaambia ule mstari wa pili, okay, kwa nini tufanye sasa? Kwa nini sio baadaye? Kwa nini tufanye sasa? Sura ya pili ule mstari wa 18 anasema, nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu ulivyokuwa mwema juu yangu. Maana yake nawaambia hivi kwamba tunafanya sasa na sio baadaye, kwa sababu Mungu yuko tayari. Mkono wake tayari umeshakuwa mwema, hatuna cha kusubiri. Neema ya Mungu tayari iko juu yetu. Tunasubiri nini kuambia watu kwa habari ya mambo ya utakatifu? Tunasubiri nini kufanya mapinduzi? Kwa sababu Mungu tayari ameshatupa kila kitu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro kinachohusiana na mambo ya utauwa na mambo yote ya kimungu, ameshaachilia kila kitu, yuko tayari. Why should we wait? Anasema nikawaeleza jinsi ambavyo mkono wa Mungu ulikuwa uko tayari juu yetu. Sasa kama mkono wa Mungu uko tayari kufanya mambo yake, tunasubiri kitu gani? Anasema go ye therefore, enendeni, maanake tayari nimeshawapa neema, nimeshawapa nguvu, nimeshawapa uweza. Go ye. Lakini jambo la saba, unaona baada ya Nehemia kufanya mambo hayo yote, watu wanahamasika kushiriki. Ile sura ya pili mstari ule wa 18 anasema nao sura ya 18 mstari Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu. Ile B anasema pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini ni baada ya kuelewa vision ya Nehemia, baada ya kumwelewa Nehemia kwamba kumwelewa Nehemia na yale maono aliyobeba, kwa sababu siku zote watu huwa hawakusapoti wewe, watu wanasapoti vision ya Mungu. Watu wakishajua kwamba huyu mtu ana maono ya Mungu, watu watasapoti maono ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya Nehemia kuenda kila hatua na kuwaonyesha, watu wakashawishika, wakasema na tuende tukaifanye hii kazi njema, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Nataka nikuulize swali, wewe umeitia mikono yako kwa kazi njema ipi kwenye maisha yako? Mungu amesha kuonyesha mahali popote kuna kazi njema, ukaamua kuweka mikono yako hapo, ukaamua kuweka fedha yako hapo, ukaamua kuweka talenti zako Mungu alizokupa hapo. Kama hujajua kwamba hii ni kazi njema, hutaweza kuweka fedha yako, hutaweza kuweka muda wako, hutaweza kuweka vipawa vyako, kwa sababu umefungwa, hujaweza kuona kwamba hii ni kazi njema. Hawa watu walimtazama Nehemia namna hii, wakaona vision Mungu aliyoweka ndani yake, wakaona mipango na dira, wakamwambia Nehemia, hatukuachi peke yako, na tuinuke twende tukajenge, twende tukajenge. Wakaweka mikono yao pamoja kwa kazi ile njema. Nafasi yako wewe ni ipi katika kushiriki kazi njema ya Mungu? Unajua, tuliangalie kanisa la Mungu kwa upana, usiliangalie kanisa la Mungu kimadhehebu, utakuwa bado mshamba sana. Liangalie kanisa la Mungu kwa upana. Yaani usije ukafungwa kwamba ukafikiri tu kwamba labda huioni kazi njema pale kwenye dhehebu lako, ukashindwa kufungua macho mahali pengine, Mungu akakuonyesha kazi njema mahali pengine, ukashindwa kusapoti kwa sababu sio ya dhehebu lako. Nakwambia utakuwa mshamba na umechelewa. Kazi mimi nimeanza hii, nimeanza sio kwa kutumia watu wa dhehebu langu, isipokuwa watu wa Mungu wa madhehebu tofauti walioelewa vision, wakasema Undole, tumeona kitu ndani yako, kidogo tulicho nacho tutakusupport, tutaweka kwenye kazi hii njema ya Mungu. Wakatoa muda wao, wengine wakatoa fedha, wengine mpaka leo wanaiombea kazi hii njema kwa sababu wanaamini ni kazi njema. Mungu tukifika kule hataweza kutuuliza kwamba ulisapoti kazi kwenye dhehebu lako au a. Anakutarajia wewe ufungue macho yako uione kazi njema.